Hii ni Fumo 255 tukuletea dondoo mbalimbali kuhusiana na sajili ligi kuu Tanzania bara pamoja na burudani, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255. Na hapa tunaangazia usajili huu wa Chama. Kumekuwa na maneno mengi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mfumo ambao kocha Gamondi atautumia kwa wachezaji Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Watachezaji namba 10 watatu katika kikosi kimoja. Usajili huu umekuwa na mtikisiko wa aina yake licha ya ubora wa Chama, lakini watu wakiangazia kama vile huenda Chama akatokea benchi. Tupate maneno ya wachambuzi hapa kuhusiana na hili.
Wanahitaji timu ambayo wakikosekana wachezaji wawili, wakikosekana wachezaji watatu, ni timu ambayo inaendelea kuwa na moto ule ule. Na ukitizama kwenye kikosi chao wana Pacome Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, wana Maxi Mpia Nzengeli ambao wanaweza kucheza katika maeneo ambayo Chama anacheza. So unapokwenda kumuingiza Chama moja kwa moja, kuna creativity kubwa ambayo unaiingiza mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi kwenye nafasi kwa ajili ya wale wachezaji ambao watakuwa wanapita na kufungua njia. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, labda itokee bahati mbaya ashindwe kucheza vizuri, kwa sababu kuna mpira, kuna muda na wenyewe unakuaga na ukatili wa aina yake. Mchezaji anaweza akatoka na ubora mkubwa katika klabu X, lakini akaenda katika klabu Y akashindwa kabisa kuendana na kile kilichokuwepo pale. Lakini kama Chama atakuwa ni yule yule, basi bila shaka Yanga watakuwa wamelamba dume, kwa sababu wanakwenda kimataifa na ni eneo ambalo wamelitarget vizuri zaidi, na pia wanataka kudominate katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na unamzungumzia Chama ambaye ana uwezo mzuri wa kuskana, ana uwezo wa kuweka mpira kwenye nafasi, ana uwezo wa kufunga magoli. Anakwenda Yanga ambao timu tayari ina chemistry nzuri, wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza watabakia kwenye timu, kwa sababu Yanga hata wale wanaohusishwa kuondoka ni wale ambao hawakuwa wakipata nafasi katika kikosi cha kwanza. So unapokuwa na kwenye timu ambayo anaondoka mtu kama Skudu Makudubela, then mtu kama Clatous Chota Chama anaingia katika timu, huo usajili tunasema yes, na safari hii hawezi kubaki.
Hivi Skudu anaondoka? Okay.
Anakula panga. Thank you yake inamsubiri, ipo njiani, anakula panga. Kwa hiyo unaona kwa upande wa Yanga wamepata kitu. Simba itategemea na yule ambaye atakayekwenda kureplace katika eneo lile, lakini ilikuwa ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Chama. Kama wangeendelea kubaki naye
Wakati sahihi Simba kuachana na Chama na wakati sahihi Yanga kumchukua Chama.
kabisa, kwa sababu kwa Simba kile ambacho alikuwa amekitoa kwa misimu yote ni angeendelea kukitoa kitu kile kile, na hii inawakumbusha pia viongozi wao kwamba kuna namna wana uwezo wakaenda sehemu chimbo wakatafuta mchezaji ambaye ana kariba hii ya Clatous Chota Chama kuliko huyu mtu kukaa naye miaka yote, kukaa naye siku zote.
Okay.
Na kilichokuwa kinawatisha au kitu ambacho walikuwa hawataki kuachana na Clatous Chota Chama ni kwa sababu hakuna mtu sahihi ambaye wanaona anaweza akareplace eneo ambalo Chama anacheza. Lakini hii sasa ina maana ni saini kwamba kama huyo mtu tayari wamekwisha mpata, au ni muda sasa wa kuingia chimbo kwenda kutafuta mchezaji ambaye atakuwa na ubora. Na Simba ni kwa asilimia kubwa wanakwenda kuanzisha timu mpya, wachezaji wengi, maingizo mengi mapya, na wengi ambao walikuwa wamecheza chini ya kiwango kwa msimu uliopita hawatakuwa nao. Kwa hiyo wanaingiza timu mpya, na katika kuingiza timu mpya mnaweza mkajisacrifice tu, walishakuwepo wachezaji wengi. Kwa hiyo sidhani kwamba kwa upande wao wanapaswa kulalamika sana, alishawatumikia kwa muda mrefu, wameshakipata kile na asingeweza kutoa zaidi ya kile alichonacho, na hata hiki alichonacho akienda kukitoa Yanga sasa, Yanga ndo tunasema kwamba kipya kinyemi wao, kwa sababu atakuwa ni mpya, kwa hiyo ni kitu ambacho hajawahi kuwapa. Kwa upande wao atakuwa amewapa kitu bora kabisa.
Haya, bwana Mwakatundu, hilo ni jambo ambalo linazungumzwa sana na sisi tumeshalizungumza sana. Yanga wanatajwa kunufaika zaidi kibiashara kulielekea jambo hili.
Hii itategemea. Kwetu hapa tuna changamoto bado huku kwenye biashara, na bahati nzuri unamchukua mchezaji ambaye tayari yuko established, kwa maana kwamba in terms of biashara unafahamu ni vitu gani ambavyo unaweza ukavitumia kwa ajili ya chapa ya Chama.
Yeah.
Of course anaweza akaja kuvutia kwenye mojawapo kati ya zile bidhaa ambazo klabu iko nazo kwa sasa hivi. Kwa hiyo unapoenda kwenye meza za mazungumzo na makampuni mbalimbali, Chama anaweza akawa ni mojawapo kati ya bidhaa ambazo watakuwa wanazitumia kwenda kuuza klabu yao, lakini at the same time unaangalia kwenye sehemu ya mauzo ya jezi ni mojawapo kati ya sehemu ambazo tunapaswa kufanya mapinduzi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu leo tukizungumza Chama moja kwa moja ni jezi namba 17 tunaizungumzia. Maana yake ni kwamba Yanga wanayo fursa, wakija kutoa jezi zao mpya, wana uwezo pale kwenye duka la klabu yao pale kwenye makao yao makuu wakawa wanauza jezi namba 17, kwa sababu ni Chama ambaye tunasema walitakiwa kuchukua advantage ile desperation ambayo washabiki wao wamekuwa nayo.